Kufanya vita. Yamesema kufanya vita katika roho na yameeleza kufanya vita katika roho ni nini. Yamesema yale yale. Sasa naongea haya ili nisaidie akili yako iwe tayari kugeuza mtazamo, hata kama ni wa dunia nzima uliopotoka. Ufahamu wako na kuabudu kwako kukusaidie kuwe na uwezo wa kusimama na kitu ambacho kilitakiwa kiwe, hata kama wengine wote wamezoea tofauti, wanaamini tofauti na hawana mpango wa kuja kuelewa tofauti na wanavyoamini, bila kujalisha wingi wao, heshima yao, mazoea yao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu mageuzi na uharibifu wote unaouona duniani ulianzwa na mmoja. Chochote unachoona kimeharibika, chochote utakachokiona kiko vizuri, kilianza na mmoja. Mtu gani? Sio aliyeletwa maalum, alikuja kwa assignment maalum, yani kwa wito maalum, kwa mpango maalum kuja kuleta mageuzi. Hapana, yaliletwa na mtu aliyekuwa ameona pana sababu ya mambo haya yasiende hivi. Munisikilize, mageuzi ya chochote unachokilalamikia kwamba kimeharibika, kwamba hakiko vizuri, kwamba kinaumiza watu, hayakuletwa na mtu ambaye aliletwa kutoka kwa Mungu kwa kusudi la kuleta mageuzi yale. Yaliletwa na mtu aliyeona kuna sababu mambo haya yasiwe hivi. Yaani yeye mwenyewe alikaa chini akahesabu gharama, akaona kuna sababu mambo haya yasiwe hivi, hata kama nitashindwa, lakini mambo haya yasiwe hivi. Na ndio maana sio kila mtu aliyeanzisha mageuzi ya mtazamo fulani chanya au mbaya alifanikiwa yeye kuleta yale mageuzi. Inawezekana alikufa, lakini mpango wa yale mageuzi uliendelea na alikuja kuwekwa kwenye vitabu vya historia kwamba huyu ni sababu ya hatua hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka wewe uwe mmoja kati ya watu watakaokuwa chachu na chanzo cha mageuzi fulani, na ujue hiyo ndio sababu ya wewe kuabudu. Mwambie jirani yako, sababu ya wewe kuabudu ni ili uwe chanzo cha mageuzi au jambo fulani kwenda tofauti na lilivyozoeleka sasa katika jamii. Sikia mtu wa Mungu, kuna mambo mengi yanakukera. Kuna mambo mengi yanakukera. Kuna vitu vingi hutaki viwe vile vilivyo. Hakuna atakayekubadilishia. Uliletwa wewe, umekuwepo wewe, umekuwa hai wewe, ili vitu hivyo vibadilike. Usisubiri mpaka unachojua ni ufunuo Mungu akutokee. Ni wewe ona kuna sababu jambo hilo lisiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hautabadilisha yote, hautabadilisha yote siku moja, lakini kuna unaloweza kulibadilisha linaloweza kukupeleka katika yale uliolenga yabadilike. Yaani ukiwa ni mtu wa hesabu utakuwa unafahamu aka kadogo nako kafanya, aka kadogo nako kabadilisha, katanisaidia vipi kwenda kubadilisha na lile pale. Kiujumla, usibadilishe kitu kana kwamba ndo cha mwisho maishani mwako. Badilisha kitu mpaka mambo yote yasiyo sawa au yanayokukera yatakapokuwa sawa. Na ukiweza kubadilisha jambo lolote ambalo haikuwa kawaida yako, ikupe imani kwamba waweza kubadilisha na mengine yote unayoyaona ni makubwa kuliko lile uliokuwa umeona haikuwa kawaida yako. Hebu fahamu kwamba ubinadamu ni kuwa sehemu au chanzo cha jambo fulani linaloendelea katika jamii. Yaani jambo lolote linaloendelea, uwe ni mtu unayesema mimi ndiye niliyehusika kusema kile, kufanya kile, kujenga kile, kufanikisha kile mpaka kikawa vile. Amen. Sasa mimi kuna kitu ambacho nataka niwaelekeze wabunge, niwaambie wabunge, nitoe hoja kwa spika, nitoe hoja kwa spika wa bunge na kwa bunge linalotunga sheria. Nitoe hoja kama mbunge mwakilishi wa bunge lililoko mbinguni. Nitoe hoja kwa Mheshimiwa Spika Tulia Ackson na kwa baraza la mawaziri. Sijajua litaingia kwenye wizara gani, kwa sababu ukiniambia wizara ya mambo ya ndani haitaliweza peke yake. Pengine na wizara ya sheria humo ndani na wizara kadha wa kadha zitalichakata, kwa sababu litakuwa mtambuka kidogo. Nitoe hoja kwa bunge, mimi mbunge kutoka mbinguni ninayewakilisha bunge la mbinguni ambalo linahusika kuunda sheria zinazoongoza wanadamu. Katika sheria zote wanazotunga, Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, kulingana na kanuni ya mbinguni isiyo na namba na kifungu kisicho na namba cha mbinguni, kwa kuzingatia sheria ndogo ya mbinguni, naleta hoja kwenye bunge lako lisilotakiwa kuitwa tukufu, lakini linaitwa tukufu, kitu ambacho linafanya ni kufuru. Lakini shida yangu sio kulaumu utukufu au kutokuwa utukufu. Shida yangu ni kuleta hoja kutoka mbinguni kwamba napendekeza mswada wa sheria, kwa sababu hii ni hoja pia ni mswada. Mimi ni mbunge kutoka mbinguni, lakini pia ni waziri kutoka mbinguni, ninayefiti kwenye serikali ya mbinguni na serikali ya duniani, niliye na sifa ya kuwemo bungeni, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalokaa Dodoma, linaloanza vikao vya bajeti hivi karibuni. Nina sifa, yani kwa ubunge wangu na uwaziri wangu ninazo sifa za kuwemo mle bungeni. Sasa natoa kama hoja, lakini pia naleta kama mswada wa sheria ambao unatakiwa upitishwe na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kanisa liondolewe kwenye uharamu lilikowekwa.
Kanisa au wanaokusanyika ili kumwabudu Mungu waondolewe kwenye uharamu walikowekwa. Kanisa au watu wanaoomba Mungu waondolewe kwenye moja ya vikundi haramu ambavyo mpaka vipate uhalali wa kuabudu inatakiwa vichunguzwe na usalama wa taifa au polisi. Hiyo ni hoja na ni mswada unaotakiwa upitishwe na bunge hili la bajeti linalotarajia kwanza. Mimi kama waziri wa mbinguni na mbunge wa mbinguni natoa hoja iliyochangamana na mswada. Ni hoja lakini pia ni mswada. Itakuwa hoja kama ni mbunge. Ukiniita mbunge utakuwa mswada ukijua na fiti kuwa waziri. Sio waziri katika ulimwengu wa roho, sio waziri kivuli. Waziri ninayetakiwa niwe na gari liandikwe W, sio gari katika ulimwengu wa roho. Gari linalotakiwa liandikwe W, waziri, liwe na bendera na vya kumulika mulika mbele. Natoa hoja na mswada. Hoja umomo, mswada umomo, itategemea ninapoongea unanichukua kama nani. Kwamba watu wanaoomba Mungu watolewe kwenye uharamu walioharamishwa, kwamba wao ili wapate uhalali wa kuomba Mungu lazima wachunguzwe sana na usalama wa taifa, sijui na polisi, sijui na mkuu wa wilaya, watolewe humo kwa sababu wao sio haramu, na vinavyotakiwa kuchunguzwa hawavichunguzi, visivyotakiwa kuchunguzwa wanavichunguza. Ikiwa mabaa, ikiwa vilabu, mabaa, mipira vinaanza bila kibali chochote, na hata kama ni kibali cha baa bila kujalisha inakusanya watu milioni ngapi, elfu ngapi, kinatolewa wilayani kule kule. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatangaza ya kwamba katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima kibali cha kanisa kuendelea kuabudu kitolewe kwenye wilaya kule kule iliko, kwa sababu kanisa sio haramu kuliko baa. Kanisa sio haramu kuliko baa. Katika jina la Yesu aliye hai, atakayathibitisha haya kwa dalili ya Roho na kwa dalili ya nguvu, ninaamuru tena ninaagiza ya kwamba kanisa litolewe kwenye uharamu lilikowekwa. Kanisa sio haramu kuliko baa, sio haramu kuliko vilabu, kanisa sio haramu kuliko mipira. Kanisa ni taka. Wanaomba Mungu hata kama ni kwa hila, hata kama ni kwa hila, wana afadhali mara 200, wana afadhali mara 500, wana afadhali mara 1000 kuliko mpira, kuliko vilabu, kuliko baa. Kanisa litolewe kwenye uharamu. Mheshimiwa Spika, Tulia Ackson na msaidizi wako Hassan Zungu na wenye viti na bunge, ninasema katika jina la Yesu, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa, ambako mpaka liabudu lazima lipitie kwenye mikono mingi ya watu wengi haramu.
Yaani ili lipate uhalali lazima lipite kwenye mikono ya walevi wengi, walithibitishe kwamba liendelee kuabudu. Lipite mikono ya malaya wengi. Yaani kanisa ndo kitu pekee kilichobaki ni haramu kuliko malaya, ni haramu kuliko walevi, ni haramu kuliko mafisadi. Yaani chenyewe ili kipate uhalali wa kuwa kanisa lazima kipite kwenye mikono ya malaya wa kila aina, walevi wa kila aina, mafisadi wa kila aina, alafu ndipo kipate stakabadhi ya kwamba sasa kisajiliwe. Nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, nasema hapana, katika jina la Yesu takatifu ninayesimama mbele yake, ambaye nilitoka kwake, nasema hapana, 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 hapana. Hata kama bunge hili mtakuwa na kiburi, hapana. Hata kama mtaona ni wazimu amesema, hapana. Hata kama mnasema dunia nzima haijawahi kufanya hivyo, hapana. Hapa hatufanyi dunia inavyofanya. Hapa tunasema vile mambo yanavyotakiwa kuwa. Hata hayo tulioiga duniani, na wao wanatakiwa sasa waige jambo jema kutoka Yerusalemu, waige jambo jema kutoka kwa watu wa Mungu. Sisi hatukuumbwa kama wanadamu ambao ni kuiga tu kila linalokuwa limefanyika Marekani au linalokuwa limefanyika Rwanda au linalokuwa limefanyika Zambia. Hapana, lazima ifike mahala yaweko mambo ambayo Marekani wataiga kutoka katika taifa la Jehova, katika taifa la Mungu. Haleluya! Nasema hapana, kwa sababu mwisho wa siku